Mheshimiwa Mwenyekiti, nje hapo mbona wanafunzi wameshika booklet, makaratasi, nilijua tu yale ni matokeo yale. Sasa mwalimu mkuu atatuambia kabla ya umeme matokeo yalikuwaje na baada ya umeme kuna improvement gani, ili Wizara ya Fedha lakini pia na Wabia Maendeleo waone impact ya fedha ambazo wanazileta kwenye maeneo haya, lakini pia kuwapa hamasa waweze kuongeza fedha nyingi zaidi, tufikie vitongoji vingi zaidi. Mkuu wa shule, tunamalizia vijiji vyote mwisho wa mwaka huu, ndio matarajio yetu, lakini pia bado kuna vitongoji tunafahamu, na bado kuna taasisi kama hizi zilizopo ambazo na umeme, lakini mpya ambazo zitajengwa. Sisi kazi yetu ni moja, kuhakikisha kwamba tunafika kwenye taasisi zote, iwe imejengwa haina umeme au iwe mpya, tutaifikishia umeme. Hiyo ndio kazi ambayo tumepewa na serikali na ndio kazi ambayo tunaifanya.
Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nishukuru sana. Nishukuru pia na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba baada ya kupata umeme shule hii imekuwa na mafanikio makubwa. Kwanza ilisaidia umeme kufika hapa, ilisaidia hata kazi ya taaluma inakuwa rahisi. Kwa mfano, kabla ya hapo shule ilikuwa kufanya mitihani mingi inashindikana kwa sababu tunalazimika kutembea mpaka Babati kwenye stationaries kutafuta huduma ya kutoa mitihani. Lakini baada ya shule kupata umeme tulifanikiwa kupata photocopy machine, lakini nzuri zaidi saizi tunazo mbili ambazo moja ameleta Mheshimiwa mbunge Daniel Sillo. Sasa kwa historia ya shule kwa taaluma, mwaka 2000 kuanzia baada ya umeme mwaka 2020, 2021 mpaka mwaka jana na hata mwaka huu shule haijapata division 0 au daraja 0 haipo. Kwa hii imewezesha shule kwa asilimia kubwa kuwezesha watoto hawa wanafanikiwa kwenye taaluma. Wanafaidikaje? Baada ya sisi kupata umeme, shule hapa wanafunzi wana kambi za kitaaluma. Prepo jioni wanajisomea. Asubuhi mapema kabla giza haijaisha saa 12 wanajisomea. Lakini vile vile mwalimu akiwa na mtihani wake peke yake, acha mitihani ile ya mipango ya shule, atakuwa na uwezo wa kutoa kwa muda wowote. Lakini vile vile shule imepata faida nyingine ya ulinzi. Maana kuwa na umeme hapa, taa za nje za security inamsaidia mlinzi wa shule. Maana kipindi cha kabla umeme ilikuwa ni anatembea tu na tochi, lakini shule sasa usiku hapa kunakuwa kweupe na mlinzi amepata msaada mkubwa sana. Lakini vile vile imekuwa na motisha au hamasa kwa watumishi wanaopangwa huku. Unajua mtu akitoka labda Dar es Salaam akafika hapa, akikuta hakuna umeme anakuwa discouraged, lakini umeme ukiwepo anakuwa mazingira yanamfavor. Kwa hiyo tutakuwa na watu ambao walimu wanaopangwa pia wanashawishika kukaa kwenye mazingira haya. Lakini watumishi wanapokuwepo hapa pia wanachajisha simu zao, kompyuta ya mkuu wa shule ndio hiyo iko mezani, ni faida ya umeme. Kwa hiyo tunapata faida kubwa sana. Lakini vile vile imesaidia kupata kwa chakula cha wanafunzi. Kabla ya umeme kupata unga kwa ajili ya chakula cha wanafunzi kulikuwa kuna kusafiri na mashine zile za mafuta. Lakini sasa hivi wanaweza mashine iko hapo karibu. Kwa hiyo huduma inazidi kurahisishwa. Binafsi kama mkuu wa shule nishukuru sana serikali pamoja na uongozi wako mwenyekiti. Hizi ni faida chache ambazo zimepatikana kwa kufika kwa umeme kwenye kijiji cha Sahayo. Lakini vile vile ukienda kwenye social economic development kwa wananchi kule, leo kule kuna watu wamepata ajira. Wamepataje ajira? Kuna baadhi ya wale wananchi ambao wana uwezo, akiweka mashine ya kusaga, hasagi yeye, kuna mtu atamasaini anafanya ile kazi, ni ajira. Lakini vile vile wananchi wanaenda wanapata soda za baridi, huduma za kunyoa zinakuwepo, huduma za saluni zinakuwepo na zingine zote ambazo zinaambatana na faida ya umeme. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, nishukuru uongozi wako na uongozi wa serikali kwa kuhakikisha mradi huu wa REA unaendelea kusaidia nchi yetu maeneo ya vijijini, kama alivyosema msemaji aliyetutambulishia kwamba vipaumbele ni taasisi za umma na ametanguliza shule. Kwa hiyo mimi kwa niaba ya serikali ya kata pamoja na wilaya na mkoa nishukuru kwa niaba ya walimu wakuu wote kwamba kupata umeme kwetu ni mafanikio makubwa sana.
Kwa majina naitwa Tumaini Elo, ni mwanafunzi wa kidato cha 4 mwaka 2023. Kwanza umeme umesaidia Wanafunzi kupata mwanga kwa ajili ya kusoma nyakati za usiku. Hii imesaidia wanafunzi kufaulu katika masomo yao kwa sababu wamepata muda mwingi wa kujisomea wakati wa usiku.
Maana ukiangalia sasa hapa shuleni usiku ni kama mchana. Kwa hiyo hata mlinzi wa shule hapati shida. Wakati mwingine huko mwanzoni chakula cha wanafunzi wakati wa kusaga inahemewa mbali, wakati mwingine mpaka Dareda, kilomita nyingi. Lakini leo kwa sababu umeme umefika, mtu anaenda tu kwa miguu hapa hapa kijiweni, anasaga unga, analeta chakula, wanafunzi wanaendelea kupata chakula. Kwa hiyo ndio maana nimesema mwenyekiti, nikupongeze sana na timu yako na watu wa TANESCO na REA. Mungu wa mbinguni awabariki na awalinde siku zote za maisha yenu. Sasa
Kushukuru uongozi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuwezesha nishati hii ya umeme kufika vijijini, na kipekee kwa leo tukishuhudia imefika katika moja ya shule za sekondari za vijijini, shule za kata. Mwalimu mkuu hapa Godian Thomas anasema shule za kata, ambayo hii shule ya sekondari Arritsayo, Arritsayo?
sayo alisayo.
Unacheka, sikutamka vizuri eh? Tunawapongeza sana. Lakini mwalimu mkuu alituambia kwamba divisheni au daraja la sifuri kwenu sasa hivi ni
Bye bye.
ni kweli? Form 4 wa mwaka huu 2023 mnategemea kupata daraja la sifuri, daraja la 4, daraja la 3? Hapo inaonyesha kwamba daraja la 3 inawezekana, daraja la pili, daraja la kwanza. Sasa ile unakuta inaleta hata ile distribution curve kuwa nzuri, Manake mwisho kabisa yani iwe ni daraja la 3. Kwa hiyo iwe ni daraja la kwanza na la pili. Si inawezekana? Inawezekana. Mwaka hauko mbali.
Mitihani Jumatatu, mwenyekiti.
Mwalimu mkuu Godian Thomas, mimi nitakuuliza kwa sababu mwezi Disemba mwaka huu mkoa wa Manyara tutaumaliza kufikisha umeme vijijini. Kwa hiyo DG, mimi tutakuja hapa kuje kuthibitisha yale matokeo yale. Lakini atakuwa yale si anatoka mwakani, si atatoka mwakani, Kuja kuthibitisha ule ufaulu na uwe kielelezo na sehemu zingine, jinsi umeme ambavyo umeleta mafanikio katika sekta ya elimu. Sekta ya elimu vile vile ndio ya kiusalama hiyo, education security. Ikishakuwa ni elimu ambayo inatolewa sawa sawa, inakuwa jambo jema. Ndio maana na nishati vile vile ni eneo la kiusalama, energy security, na inaendana na water security, inaenda na food security.